Kuaga na kanisa tatu. Nakuaga na Shalom, nakuaga na Macedonia, nakuaga na hii main. Yeah. Shalom najua wanasukuma wapate title wamepata. I think wamebaki tu kupewa ndio wamalize kuchora kanisa, twende tujenge kanisa kubwa hapo. Ama sio hivyo wale wa Shalom? Ama sio hivyo? Macedonia najua ndio last born yetu. Yeah? Najua kuna kiwanja mbili ziko hapo. I know they need like 6.6. They need like 6.6 million ndio waweze kununua viwanja mbili ziko hapo. Ni mbili ama ni tatu? Ni tatu Karoki. They are three. Ndio waweze pia wao kujenga sanctuary kubwa kama hii. Yeah? Na hii yote inakuaga kazi yetu, si yangu, ni yetu. Wasemaje? Hii kazi ni yetu sisi wote. Mimi kidogo, wewe kidogo, yeye kidogo, yule mwingine kidogo, na mpaka tunafika wapi? Kwa hivyo najua leo Macedonia hawajanifurahia sana. Si ilikuwa siku yenu? Najua nimesukumwa twende Macedonia, lakini Macedonia tumejaribu kutafuta mahali kuna kiwanja mzuri tunaweza weka mpaka tent, tumekosa na tunaelewana. Tunaelewa. Maneno yenu bado naendelea kupanga. Unajua Reverend, hawa ndio last born. Na mkikosa kushikilia last born, saa ingine yeah? Ati? No, lami nimewapatia, unajua lami ni ya washirika na wenye si washirika. Lakini sasa wao pia wanataka kuwa na sanctuary kubwa yenye wanaweza hold congregation kama hii. Na sasa hii wananiwekeleaga mzigo every now and then. So sasa ile harambee tutapanga, ile tu harambee najua tutapanga. Hata kama tutafanyia hapa itakuwa ya hapo chini. Kwa sababu huyu last born tukikosa kumshikilia anaweza potea ama akose kugrow. Na akikosa kugrow unajua itakuwa tena mzigo tena kwangu. And by the way, mimi I'm always very proud kwa kanisa hii ya PCEA. Whatever you have done in Macedonia, hiyo area inaitangwa Malaysia. Hiyo Malaysia, bangi, dawa za kulevya, pombe baya, everything. It name it. Ilikuwa hiyo area. Pia mimi mwenyewe hata nikifanya campaign, hiyo area haikuwa inaendeka. I was not able to go there. And even today, the complaints ziko kidogo, lakini ni ile help tumepata kutoka hii kanisa iwekwe hiyo area. Kwa hivyo jipigieni makofi kama wana parish. Hiyo kanisa ya Macedonia kwenda hapo imetufanyia kazi kubwa. Wenye hawaishi Matopeni ama hawajui Matopeni Spring Valley area, na sana sana hiyo area ya Malaysia, hawawezi elewa tunaongea juu ya nini. Lakini mwenye ameenda hiyo kanisa, mwenye alikuwa hapo kabla hakuna hiyo kanisa, former MCAs, nataka kuwa introduce. Msimame mahali mko. Huyo anaitwa Warutele, former MCA Roysambu. Nafikiria anasimama, hajaamua kabisa kama anasimama MP ama anasimama MCA Roysambu. Huyo anaitwa Wajira wa Mafati, former MCA Magutu pale Mathira constituency, na I know she's vying for the member of parliament for Mathira.
And John Kamau Muthiga, former MCA Komarock, and I know he is still vying again. Kwa hivyo hata kama sitawapea nafasi msinikasirikie, najaribu kufanya introduction mzuri. Ndio, tuhakikishe tumeintroduce kila mtu. I have Embakasi Central aspiring MCAs wa chama ya DCP. Hapa watu wameanza kuingia chama. Na chama iko na watu na iko na nguvu hapa. Tuko na aspirant wengi wameingia kwa chama, ni members wa chama na washatangaza zile viti wanasimama. Embakasi Central MCAs wenye wanatafuta viti. Yule anaitwa Zabron Onyango. No, sio, no, Raymond Onyango. Raymond Onyango anatafuta kiti ya Komarock. Zabron Mwangi anatafuta kiti ya Matopeni Spring Valley. Leonard Gara anatafuta kiti ya Kayole South. Tuko na John Kanyoro anatafuta kiti ya Kayole North. Francis Wamugunda anatafuta kiti ya Kayole Central. Hawa wengine huku nipea majina. Hebu huyu ana Boniface ni yule huyu Boniface who? Boniface who? Yeah. Boniface Gidi. Anatafuta kiti ya Kayole Central. Dennis Mora. Hapa, Morara. Yes, because Dennis najua Morara ndio sikuwa. Dennis Morara Kayole Central na goja. Sware Njoroge Matopeni Spring Valley Ward. Niko na fije fije. Kayole Central. Asanteni. Mura, wewe usisimame. Wewe naona kama nitakupea nafasi sababu nimeona hamko wengi. Halafu Excellency nitasema unajua kuna by-election Kariobangi. We have by-election in Narok and we have by-election in Marava. We have another one in Bele. That is why wengi hawako. Leo walikuwa wamepanga, wamejigawanya. Kuna wenye wako Narok, wenye wako Mbeere, wengine wako Kariobangi na wengine wako sijui kama wameenda huko Magarini. Ya Magarini sija confirm, lakini najua kuna timu ilikuwa inaenda and sijui kama walikuwa wanaenda leo asubuhi ama kesho. So ndio mnaona leo hatuko wengi. Niseme kwa wakati huu nataka kwanza niite all the sitting MCAs. Niwaite all the sitting MCAs, kujeni hapa. Nani ako na microphone hiyo ingine anisaidie nayo? Simkuje hapa. Tutaanza na yule mgeni wa hapa kwetu, mgeni. Tuanze na mgeni. Wewe hata kama mgeni ni rui katiguo yo mgeni ni ki tutike mahurira ruhi mbere ona magitugeithĩtie. Correct. Karibu mheshimiwa.
Yes. Church leadership.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Huyu MCA ni wa Embakasi East. Kwa hivyo tafadhali, akiongea tena mnaita mwingine. Tafadhali. Okay, nitawapea nafasi. Unaona hapa nje? Hapa nje hakikisha we will address wananchi hapo. Ndio sasa tupige ile siasa mzuri. Hapa tuko kwa kanisa. Tafadhali. Tafadhali. Tuheshimu kanisa. Kama hakufurahishi sawa, kama anakufurahisha sawa, lakini tuheshimu nyumba ya Mungu.
Yes. Your Excellency, the church leadership, all protocols observed.
Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Haya, kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Karani. Mimi nimetoka hapa Embakasi East, jirani wenu, area ile inaitangwa Utawala. Mnajua Utawala? Huko airport. Huko airport ndio unajua mimi nalalanga pale karibu na airport. Kuna siku moja 2023 Wahindi niliona huko wakijaribu kusongeza beacons. Nikaenda nikawapiga picha, nikapelekea Riggy G, kumbe ni wale watu walikuwa wanaitwa Wandani. So mimi ndio niliona Wandani wakikuja kunyakua airport. So niko hapa leo kuleta my party leader. Tumekuja hapa tuweze kuabudu na nyinyi, na nimefurahi sana, na niko na salamu za kutoka Utawala. Tunahudumu pale Utawala PCA. Mmepokea salamu za Utawala. Niseme nimefurahi sana nikiwa hapa, especially kulingana na teachings za leo. Our parish minister amegusia mambo ya leadership, na tumeambiwa sisi kama leaders we should walk the talk. Na niseme manake niko hapa ni mzuri ya kwamba hii leadership yenye tuko nayo, we are not happy in Nairobi. It is time sisi kama leaders, MCA wenzangu pale CTO, mambo imeharibika sana. Tulipeana uongozi without a cost, na ule mtu akachukua ile uongozi na anaitumia vibaya. So this time round, hata kabla ile siku ifike ya 2027, sisi kama leaders we should call Governor Sakaja, manake haiwezekani Mama Rusi kila financial year tunaweka budget ya kumaliza ile building yenye iliachwa na NMS na ifanyikangi, na pesa tunaweka na tunakusanya ushuru na kazi ifanyiki. Mambo ingine, ndishi na county, mnaona tuliahidiwa tutaletewa mashine ya kutengeneza chapati milioni 5. Imekuwa ni promise za uongo. Kwa hivyo sitachukua mengi, wacha nikatie hapo, tutaongea huko nje. Mungu awabariki.
Tafadhali tupatie Mwangi wa M-Pesa. Mwangi wa M-Pesa, tafadhali dakika moja tu nitawapea nafasi hapa nje tuongee.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Mungu ni mwema na kila wakati. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tagaithio ũcio ũngĩ ũmũhengere high five no ũyũ nĩ Mwangi wa M-Pesa ũrarumĩtwo nĩ Betty. Thank you, thank you. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Ndagĩtarĩ Mwangi kana Mwangi wa M-Pesa, MCA ũthurĩtwo kũrĩa Murang'a County, ward ya Ngĩnda. Wa mbere nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo mwanyita His Excellency our Deputy President, na ũguo mũtwamũkĩrire na tuona mwĩna wendo mũingĩ mũno. Nĩ tũkire haha tumĩte kũrĩa Murang'a, tũkire kumagaria our party leader tondũ kũrĩa Murang'a tugĩte kĩnyitie nyambo na tũkaiga Riggy G nĩwe ndereba itũ ya kũrĩa kĩrĩma. Gatiguo mũrauga? Hengera mũndũ ũcio ũngĩ high five no mwĩre Riggy G nĩwe ndereba ya kũrĩa kĩrĩma. Parish Minister nĩ wahunjia wega na nĩ wahunjia ũhoro wa athuri. Ta ndagĩtarĩ, athuri nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno na inyuĩ, na ndikwaria mũno. Tera mũndũ ta geithia ũcio ũngĩ no mwĩre okorwo nĩ mũthuri nĩ wega wĩyende. Mwĩre nĩ wega wĩyende. Tondũ twĩ kũrĩa thibitarĩ tũgĩthondeka andũ arĩa makoragwo na mathĩna maingĩ mũno nĩ athuri. Tondũ ũngĩona mũthuri agĩũka thibitarĩ nĩ kĩ areka? Nĩ gũkua areka atĩa? Nĩ gũkua arakua. Athuri nĩ wega mwĩkagwo screening o mwaka o mwaka o mwaka. Na inyuĩ mwĩna cukari na pressure, after mĩeri 3 nĩ wega mũikarage mũgĩkaga atĩa? Mũkĩroragwo. Niĩ ndikwaria mũno, no kwĩra Riggy G o ũrĩa tũkũmagĩrĩria tũgakwĩra we ũnyite hĩa na ithuĩ nĩ tũkũmĩrĩria mateke. Na Murang'a tugĩte tũkunia tuothe no nginya tũkainũka 2027. Gũkũ nĩ mũkainũkia tũkunia tuothe?
Asante, asante, asante.
Nĩ mũkainũkia tũkunia tuothe? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante.
Thank you.
Asante. Karibu mheshimiwa.
Thank you muno, mheshimiwa.
Your Excellency Deputy President, ũrĩa ithuĩ tũĩ na ũrĩa ithuĩ twethurĩire, Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, o hamwe na ũtongoria wa kanitha ũyũ, mũtungatĩri witũ na Kristiano othe, ndĩmũgeithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ngai nĩ mwega. Ngeithie ũguo tafadhali na ngoro njega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njuge harĩtwa njĩtagwo Rũirũ Mĩako, na nĩ Rũirũ ta taũni, no ndĩragĩtungata ta MCA kuma kaũntĩ ya Murang'a. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakena mũno nĩ gũthoma kanitha ũyũ, na mũtungatĩri nĩ mwatũnyita ũgeni wega. Ona mũthenya ũngĩ no twende tũrĩcoka nĩgetha nginya karũgano kau watũhe ka nyama ũkahota gũtũrĩkĩria ũtarĩ na ihenya. Ndikwenda kũraihia mĩario, no ndĩ mũkenu na mũtungatĩri tondũ waiga Mheshimiwa Major Dong nĩ arutĩte wĩra na hau, onawe tũkwĩre nĩ watũhunjĩria wega, onawe nĩ waruta wĩra wega. Njuge he karwĩmbo twainĩrwo harĩa tũkĩambĩrĩria na kaugaga atĩ twakie matawa maitũ, na niĩ ndarora wega thĩinĩ wa kĩrĩma, Your Excellency, we nĩwe ũtũnyitĩire tawa, na ithuĩ nĩ tũgũka tũkũnyitĩrĩre nĩgetha tawa witũ ũrũgame, na ndume ĩno tũrona mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ, twĩna mwĩhoko atĩ we nĩ ũkamĩkinyia mũthia. Wa mũico, tondũ twĩ kanitha na ndikwenda kũraihia maũndũ maingĩ, na niĩ nderwo ndatho kanitha nĩ njathĩkaga tondũ nani matu-inĩ nĩ ngenda gũthiĩ, mũtikiuge ameni. Mũtungatĩri nĩ atwĩra atĩ nĩ tũthomithĩtio nĩ kĩrĩkanĩro atĩ mwĩrĩ nĩ ũrĩ ciĩga nyingĩ, nĩ kũrĩ guoko, nĩ kũrĩ ritho, nĩ kũrĩ kũgũrũ. Ona hĩndĩ ĩrĩa Your Excellency ũragwatia tawa ũyũ wa kĩrĩma, ithuĩ nĩ tũkwĩhotha gũtuĩka guoko, gũtuĩka ritho, gũtuĩka gũtũ, na nĩgetha tawa ũyũ ũgwate. Ngai wa muoyo amũrathime na mũkona mũthenya mwega.
Mheshimiwa Joy, Mheshimiwa Joy. Mheshimiwa Joy. Mheshimiwa. Oh, karibu. Tupigie Mheshimiwa Joy makofi. Nominated MCA. Na unisaidie kuniambia kama tuko safari moja ama tuko tutam.
His Excellency, the last elected Deputy President of the Republic of Kenya, our Reverend and the entire congregation of PCEA, habari zenyu nyote, mko salama? Kwa majina ni Joy Muthoni Mwangi, nominated MCA kutoka kwa hii area. Nilinominatiwa under UDA and I'm still a member of UDA up to date. So siwezi taka kuwakisha moto ambaye mheshimiwa anataka niwakishe hapa. His Excellency, if a few months ago ulikuwa unaweza kuona news, nilikuwa nimewekwa kwa gazeti zote, kwa news zote, sababu ya kucongratulate wewe peke yake kwa kuanzisha chama ingine. I came to the headquarters to launch the DCP party because we are living in a democratic party whereby we should be congratulating our fellow people when they go to another level, right? I was so happy the moment uliweza kufungua chama yako and I came there with a green suit to congratulate you. But sasa ikakuwa ni moto pande ingine, nikaambiwa nimekosea sababu I'm still a member of UDA and I'm not supposed to be supporting other parties. Leo hii jana nimeona wengine wamevaa kofia za ODM, but ni member wa UDA. But as a nominated MCA tunaweka kanyago kidogo, tunaambiwa we are limited to our own, living our own style or supporting whoever we want. So currently nitasema hivi, sitaweza kujibu hiyo swali ambayo nimeulizwa hapa na mheshimiwa, lakini hata yeye anajua jibu. Sawa sawa? Mnajua hamjui? Mnajua hamjui? Mnasikia? Sihitaji kusema. Thank you very much and God bless you. Thank you.
Asante sana, patia Mheshimiwa Koria na Mheshimiwa Joy pole sana. Unajua wale wetu, wale wa kwetu kutoka kwetu.
Wakienda wakipatikana na Mheshimiwa Rigathi, hiyo ni ukabila. Lakini wale wa kutoka pande yao wakipatikana na wao pamoja, hiyo sio ukabila. Na twamenwo na ithuĩ twĩmene. Ira ndiũĩ kana nĩmũronire mbica cia andũ mekĩrĩte nguo cia ODM. Acio matingĩũrio kĩũria. No wanyu Mũgĩkũyũ athiĩ kũnyitĩrĩra Mũgĩkũyũ wake akorio kĩo. Mũikare ũguo mwĩnyitĩrĩire. Mũkona mũkamenya mũkameria. Tupigie Mheshimiwa Koria makofi. MCA Matopeni Spring Valley.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Kwa majina nami naitwa James Koria Karanja. Your Excellency, mimi ndio MCA wa pale Matopeni Spring Valley. Na hapa ndio umesikia Reverend akisema tumechapa kazi vizuri tukiwa na Major Donk, na tutaendelea hivyo hivyo, na pia tukichapa kazi bado tunakushikilia. Mimi ndio sitting MCA pale, na kwa sababu tunaongea pale nje, sitaongea zaidi hapa. Si tupatane pale nje tuongee yetu yote. Mbarikiwe sana na Mungu ampende.
Tupigie Mheshimiwa Wachira Kayole North makofi.
Yeah, Your Excellency, the People's Deputy President, the House of Clergy led by Reverend Simeon, Mheshimiwa Mejja Donk na Mheshimiwa wangu wa Ushago, Mheshimiwa Wadeto, waheshimiwa wote na Wakristo wote. God is good and all the time. Nisalimieni kwa hewa. Hamjambo. Okay, kwa majina naitwa Wachira wa Iria na kwa neema ya Mungu mimi ni MCA wa ward inaitwa Kayole North Ward. Your Excellency, nitakwambia we are beneficiaries, me together na Mheshimiwa Donk, of your brother's generosity. In 2013 tuliibiwa nomination tukashegwa, akatupatia tiketi ya GNU. Tukazurura nayo hapa, tukazurura nayo hapa, tukajijengea jina. Yeye akachaguliwa 2017 na mimi pia nikabahatika nikachaguliwa 2022. I think hata ni vile nilikosa kufuata tungechaguliwa 2022. So sisi tuko na shukran na no ngwire kuma wathiĩ nĩ kwaritũhire. Nĩ kwaritũhire. Reke twarie ma nĩguo no na kwaritũha no tũkũnyitagĩrĩra na mahoya na onakorwo ndũtuonete in the gallows, menya twĩ thutha waku na nĩ tũkũhoyagĩra wĩyũmĩrĩrie wa kahĩtu wa kairĩtu na ũreke tũhoya hoe rĩngĩ o tũgĩthiaga ũguo. Mwaka wa hiti wĩ hakuhĩ ũrĩa ũtahoyanagwo rĩngĩ mũndũ ebange na kĩ tũhoe tũrorete kĩrĩma kĩmwe na thengio nĩ kũnyitithania rũrĩrĩ noguo tũnyitithanagia nĩguo tũkũhota gũthiĩ na mbere na rũrĩrĩ rũrũ thũ cia rũrĩrĩ no kũnyitana gwitũ ũrũmwe witũ noguo ũtũmaga tũgĩe na thũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ no twatũra tũnyitanĩte tũgũthiĩ mbere na nĩ tũgũthiĩ kũnene. Ndikwenda kwaria mũno nĩ ũndũ wa mathaa no Ngai akũrathime na Ngai agũtongorie o toguo mũhunjia hunjia auga ũguo moko-inĩ ma Ngai na ũhotani wĩ mbere itũ. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Tupigie mtumishi MCA Komarock. Tumpigie makofi. Karibu mheshimiwa.
God is good. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. His Excellency Rigathi Gachagua, baba yetu na muthamaki witũ wa kĩrĩma. Kuma wathiĩ nĩ ma nĩ twaiguire ũru. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkenete mũno tondũ Ngai nĩ akũnyitĩrĩire. Nawe nĩ ũrũgamĩte tondũ wĩ mũkristiano. Githĩ tiguo andũ aitũ? Niĩ ndarũgama hau njĩtagwo mtumishi MCA Muthure wa Komarock Ward. Na nĩ ngwenda kwaria njuge atĩrĩrĩ, Gachagua nĩ tũkwendete na nĩ tũgũcokeirie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria na gũikara ũrũgamĩte na bũrũri wa Kenya. Kwaritũha ndwaugire kũrũo. Niĩ rĩrĩa ndonire TV-inĩ ũrĩa gwathiĩ nĩ ndaitire maithori, nilisikia vibaya sana. Na mũndũ ũcio ndarĩ tha.
Mũndũ ũcio nĩ aretha. Njuge atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Gachagua, Mungu akuongoze, Mungu akupatie nguvu, Ngai akũũmĩrĩrie mũndũ witũ. Na niĩ mahoya makwa ta mtumishi MCA wa Komarok nĩ harĩa haraikarwo thĩ nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa wa Marũa na gĩkundi kĩu kĩngĩ gĩothe na Anatembea. Ngai atongorie gĩikaro kĩu nĩguo gĩtikagĩe kwĩyenda na gĩtikagĩe rũmena, maiguithanie. Na tondũ maragĩtongorio nĩ Gachagua, githĩ to nginya makĩiguithanie? Niĩ no gũkũhoera Ngai na gũkwĩra atĩrĩrĩ, Komarok niĩ maranjĩra wega biũ na matirahitha. Manjĩrire mtumishi ũikare wega na Gacha. Nĩ mwakĩigua? Niĩ ti niĩ ndĩrauga, nĩo maroi. Niĩ ngũikara hau na njuge atĩrĩrĩ, tamu ĩyo ĩrerwo rĩ, ona niĩ ngwandĩka na karamu kanene. Nĩ mũranyita? Nĩ mũranyita? No tondũ twĩ kanitha-inĩ ndikũgĩra haha, tũkũgĩra harĩa nja tondũ nĩguo twe. No njĩre Mheshimiwa Gachagua, Gachagua kinyaga na hinya ĩ, Gachagua kinyaga na hinya, we wĩra-inĩ wa Mwathani ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka.
Asante, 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 asante. Tukaribishe Mheshimiwa Mofaya.
God is good. Haya, haya, ngoja kidogo, sababu ya masaa, sababu ya masaa, ngoja tuseme kidogo. Your Excellency, the People's Deputy President, I am happy in my heart because I voted for you. Our Reverend Mwaura, elders, wanakanisa wa PCEA, hamjamboni. Girudi muko? Hebu tuone Girudi muko? PCM, PCMF muko? Hebu tuone PCMF. Haya, God is good and all the time. Niwaambie jina, niwaambie jina, niseme jina. Kwa majina yangu ni Jeremiah Themendu Mofaya, MCA Kayole Central Ward. Mumenichagua 2017, mkanichagua 2022. Mapenzi ya Mungu, 2017 naenda kiti, 2027 naenda kiti ya MP wa Embakasi Central. Twe hamwe, twe hamwe, twe hamwe. Nĩ mwaigua wega? MP wako wa Embakasi K Central. Haya, ngojeni.
Hapana, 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 hapana.
Haya, ngojeni, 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 ngojeni.
Tafadhali, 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 tafadhali. Tafadhali, goja, goja kidogo Mofaya. Tafadhali, goja, gojeni, gojeni.
Haya, ngojeni niwaambie.
Unajua kiti si ya Meja, kiti sio ya Mofaya. Mpatieni nafasi aseme vile anataka. Alafu sasa utaongea mara mbili.
Asante sana, asante sana,
Utaongea kama MCA wa hapa, alafu kama MP aspirant.
asante sana, asante sana.
Sa basi.
Okay, sasa ngojeni niwaambie hapa, ngojeni niwaambie hapa, msifikirie siasa ni uadui. Munanisikia? Huyu ndugu yangu tuko naye hapa MP wa Embakasi Central mpaka 2027. Mnanisikia? Nirudi niwaambie ingine. Si mnasikia mimi naitwa Mofaya? Na mimi si usiwangi nini? Uoga, si ndio?
Ngojeni niwaambie, my deputy president hapa, na siku ya leo nimefurahi sana kuongea mbele yako. Mnisikize vizuri. Huyu ndio alinipigia simu ndio ni join UDA. Na kama mtu amekufanyia vizuri mpaka unatambu mpaka kwa roho. Mimi hata wa leo natambuaga yule nilipatia kiti ya deputy president ni Rigathigachagua. Na ninaongea nikiogopa Mungu. Unajua sijawaambia mimi nimeokoka na sio ile ya siasa. Namwamini Mungu sababu popote naendaga nikiogopa Mungu. Na sababu kimetuma niseme hivyo, mimi na support demokrasia. Mnanisikia? Mimi nimesikia huzuni sana juzi na nitaongea mbele ya deputy president wetu hapa. Mimi niliangalia nchi jirani ya Tanzania. Na ndio sababu nasema tuunge demokrasia mkono bila kujali nini ya nini. Niliona wamama, nani hakuona hiyo? Mliona hiyo? Wamama wanakimbia kama hapa kwetu tuseme watu hata ni kama kufurahia, useme ni kama kufurahia. Wanakimbia wakisema hivi hivi hivi. Alafu polisi wanachukua risasi ti, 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 ti. Hiyo kitu mnaona ni nini hiyo? Mimi nasema nitasupport demokrasia for the future of our children, watoto wetu. Mnanisikia? Kwa sababu ya watoto we. Kwa hivyo nimeshukuru sana, nimerudishia shukrani kwanza kanisa kwa kunipatia hii nafasi, na pia washirika. Bwana Yesu awabariki sana wakati wote. Asantini sana.
Unajua mheshimiwa, ngoja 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 kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Mheshimiwa, unajua mimi nimefurahi na nimesikia utasupport demokrasia. Sasa utakuja tupigane nomination ama unaenda njia yako?
Ngojeni niwaambie, ngojeni niwaambie, mimi hakuna nomination inaweza ogopa popote. Na mimi najua kushindwa ni haiko kwa vocabulary yangu kushindwa.
Unajua mimi ni wa DCP. Mimi niko UDA lakini na support DCP. Sasa nilikuwa nataka kujua kama tuko DCP ama tuna support DCP ama hatu support. Hiyo ndio nilikuwa nataka kujua kutoka kwako. Yo. Tumpigie makofi. Asanti sana. Aya, nimekosea kukupatia microphone. Chairman. Nimekosea kukupatia microphone. Sasa tutulie because masaa inaenda, masaa inaenda. Sasa nataka nipatie watu wawili peke yake nafasi. Nyamo, nitakupatia nafasi useme jina peke yake kwa sababu wewe ni wa Nairobi. Wewe umetoka Mwea, nitakupatia nafasi jina peke yake. Mola, ukuje uongee. Haya, mungekuwa hapa sasa. Madam mtumishi, wacha madam kwanza akuje. Wewe Mola, sijakuita. Ukiona wakimaliza usimame. Karibu. Tukaribishe huyu anaitwa Nyamu kutoka Kasarani.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Mimi sina mengi, jina langu naitwa Boniface Nyamu, nafanya kazi ya uwakili na mimi ni foot soldier mkubwa sana wa Mheshimiwa Rigathigachagua. Kabla nikae chini, nimwambie Riggy G alisema pale bunge ambayo inakuja anahitaji mawakili 40. Riggy G, nikuambie ushapata mmoja. So wewe utabidi utafute 39 sasa. Kitu ingine ambayo ningependa kusema, mimi presidential candidate wangu ni Riggy G. Huyo ndiye naunga mkono. Lakini wakikaa kwa ile meza ambayo wanakaa na kina Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Wamalwa na wengine, atuambie in the interest of the country nimeamua kuunga mtu mwingine mkono, sisi tutakuwa nyuma yake. Ni kweli ama si kweli? Ya mwisho ndio nikae chini. Ya mwisho ndio nikae chini. Hawa MCA wameongea hapa, wameongea vizuri, Na tulikuwa tunafanya kazi nao vizuri sana pale County Government of Nairobi. Wakati impeachment ya Mheshimiwa Riggy G ilikuja, sisi tukakuwa mobilized na huyu governor mkora wa hii county ambayo inaitwa Nairobi, kama watu wa jamii, ati tuanze kupiga mmoja wetu. Mimi nikasimama kidete, nikasema afadhali hiyo kazi ipotee na tusimame na jamii. Tulikosea ama tulifanya vizuri? So Riggy G, sisi tuko nyuma yako, tumeshika mkono vile utatuambia tuende mbele. Asanteni sana, na mimi naitisha kiti ya bunge hapa Kasarani. Kasarani neiba yenu, ukiwa Kangundo Road pande hii ya Matopeni na Kayole Junction ni Embakasi Central, ile ingine ni Kasarani. So mkiwa na mtu ambaye ako jirani, mwambie kura ni kwa wakili. Asanteni na mbarikiwe. Asanti Mheshimiwa Meja, unafanya kazi mzuri. Mimi ni mentee wako sababu ya kukua mbunge mzuri. Asanti sana.
Karibu. Tafadhali kabla tukaribishe mgeni wetu mwingine, tafadhali. Si tulisema tuko kanisa. Unaweza kuwa kwa kanisa aje na kofia? Tafadhali. Hata kama uko kwa mlango, we fanya decision kama unataka kanisa ama unataka aje, kwa sababu nyinyi wenyewe mnajua ati tukienda kwa kanisa hakuna nini? Hakuna kofia. Tafadhali tuheshimu Mungu tafadhali. Boss, huyu amekaa hapo kwako, si umwambie atoe kofia tafadhali. Okay, karibu, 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 karibu mheshimiwa.
Asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Wangechi Waroe kutoka kule Mwea, na ni mimi nataka kiti ama naomba kura kukuwa mbunge 2027. Nimekuja hapa kusupport Riggy G because kule kwetu Mwea tunasema chama ni DCP, ama mnasema ni gani? Chama ni DCP. Na wa presidential candidate ni nani? Ni Riggy G. I'm happy to be here. Na mimi kama vile mnaniona, mimi ni lecturer wa taxation na mimi ni expert wa tax. Na 2024 nilikuwa mmoja wa wale walisema reject finance bill. Na nimefika pale nikapatana na students wangu na wakafurahia sana. Kwa hivyo Riggy G, ukitafuta experts na lawyers, Wangechi ni tax expert na ni mmoja wa kuambia whether finance bill tuna reject ama tunakubaliana nayo. Tuko pamoja. Bwana awabariki sana.
Your Excellency, Church, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa James Mugambi Dirango from Roysambu. Natafuta kiti ya MP Roysambu. Mimi, Your Excellency, ndio nasikiaga yule kijana anapeana uniform Roysambu. One of the clarion call umefanya ni kuita vijana wachukue kura. I'll give you a story. Hawa vijana tunaambia, tunahimiza wachukue kura. I was asked by a friend of mine akiwa Mombasa kama atanichagua nikiwa Roysambu. So we have a lot of work venye tumeambiwa na Reverend about responsibility. All leaders tufanye hao vijana wachukue kura. Na asanteni sana, mbarikiwe sana.
Karibu mheshimiwa Mora wa Mavati. Tupigie huyu anaitwa Mheshimiwa Mora, mpigie makofi. Karibu.
Your